ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Na lau kuwa tungeliwateremshia malaika na maiti wakazungumza nao na tukawakusanyia kila kitu mbele yao, bado wasingeliamini, ila Mwenyezi Mungu atake, lakini wengi wao wamo ujingani.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Na kadhalika tumemfanyia kila nabii maadui mashaitani wa kiwatu na kijini, wakifundishana wao kwa wao maneno ya kupamba pamba kwa udanganyifu. Na angelipenda Mola wako mlezi wasingelifanya hayo, basi waache na wanaoyazua.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Na ili nyoyo za wasioamini akhera zielekee hayo, nao wayaridhie na wayachume wanayoyachuma.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Je, ni mtafute hakimu ghairi ya Mwenyezi Mungu, naye ndiye alikuteremshieni kitabu kilichoelezwa waziwazi? Na hao tuliowapa kitabu wanajua ya kwamba kimeteremshwa na Mola wako mlezi kwa haki. Basi usiwe katika wanaotia shaka.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Na yametimia maneno ya Mola mlezi wako kwa kweli na uadilifu. Hapana wezaye kuyabadilisha maneno yake, na yeye ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Na ukiwatii wengi katika hawa waliomo duniani watakupoteza na njia ya Mwenyezi Mungu. Hawa hawafuati ila dhana tu, na hawakuwa ila ni wenye kusema uongo tu.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Hakika Mola wako mlezi ndiye mjuzi kushinda wote kuwajua waliopotea njia yake, na ndiye mjuzi kushinda wote kuwajua waliohidika.
فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ إِن كُنتُم بِآيَاتِهِ مُؤْمِنِينَ.
Basi kuleni katika waliosomewa jina la Mwenyezi Mungu ikiwa mnaziamini aya zake.
وَمَا لَكُمْ أَلَّا تَأْكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَقَدْ فَصَّلَ لَكُم مَّا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ إِلَّا مَا اضْطُرِرْتُمْ إِلَيْهِ وَإِنَّ كَثِيرًا لَّيُضِلُّونَ بِأَهْوَائِهِم بِغَيْرِ عِلْمٍ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِالْمُعْتَدِينَ.
Na kwa nini msile katika waliosomewa jina la Mwenyezi Mungu, naye amekwisha kubainishieni alivyokuharamishieni, isipokuwa vile mnavyolazimishwa? Na hakika wengi wanapoteza kwa matamanio yao bila ya kuwa na elimu. Hakika Mola wako mlezi ndiye mjuzi kushinda wote, wajua wanaopindukia mipaka.
وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِثْمِ وَبَاطِنَهُ إِنَّ الَّذِينَ يَكْسِبُونَ الْإِثْمَ سَيُجْزَوْنَ بِمَا كَانُوا يَقْتَرِفُونَ.
Na acheni dhambi zilizo dhahiri na zilizofichikana. Hakika wanaochuma dhambi watalipwa kwa waliokuwa wakiachuma.
وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ.
Wala msile katika wale wasiosomewa jina la Mwenyezi Mungu, kwani huo ni upotofu. Na kwa yakini mashetani wanawafunza marafiki zao kubishana nanyi. Na mkiwafuata basi hapana shaka nyinyi mtakuwa washirikina.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Hakika hao walioapa kuwa ikiwajia ishara wataiamini ni waongo. Mwenyezi Mungu anaijua vilivyo imani yao. Lau kuwa sisi tungeliteremsha malaika wakawaona kwa macho, na maiti wakawasemeza baada ya kufufuliwa makaburini mwao, na kuwakusanyia kila kitu mbele yao kikawakabili na kuwabainishia haki, bado wasingeliamini ila akipenda Mwenyezi Mungu mtukufu kuwa waamini. Na wengi hawaitambui haki wala hawaifuati, kwa sababu nyoyo zao zimesibiwa na upofu wa kijahilia. Kama ilivyokuwa hao wamekufanyia uadui na inadi, na hali wewe unataka kuwaongoa, basi kadhalika tumemfanyia kila nabii anayepeleka ujumbe wetu maadui katika wanadamu majeuri na majini majeuri, ambao wanajificha kwako na huwaoni, wakitiliana wasiwasi kwa maneno ya kupamba-pamba na udanganyifu yasiyo na ukweli. Basi kwa hayo huingiza ghururi kwa uongo. Na hayo yote ni kwa kudra ya Mwenyezi Mungu na kutaka kwake. Na lau angelitaka wasingelifanya hayo. Lakini hayo ni kwa ajili ya kuzisafisha nyoyo za waumini. Basi waachilie mbali hao waliopotea na kufuru zao za maneno yao wanayoyazua. Wao huyapindua maneno ya upotovu, wazidanganye nafsi zao na ziridhie. Na zielekee huko huko vile vile nyoyo za walio kama wao majeuri wasioiogopa akhera, wanaoitakidi kuwa uhai ni dunia tu, na waingie katika madhambi na maasi kwa sababu ya kutoiamini kwao siku ya akhera. Ewe nabii, Waambie hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu kwa haki, iliyobainishwa na aya zilizozagaa, basi haijuzu nitafute hukumu isiyokuwa yake yeye ya kutupambanua baina yangu na nyinyi. Mwenyewe Subhana kisha hukumu na ameteremsha kitabu kitukufu kiwe ni hoja juu yenu. Nanyi mmeshindwa kuleta mfano wake. Nacho kinabainisha haki na uadilifu, na wale waliopewa kitabu wanajua kuwa hii Qur'an imetoka kwa Mwenyezi Mungu na imekusanya haki kama vilivyobashiri vitabu vyao, ijapokuwa wanajaribu kuyaficha hayo. Basi wewe nabii pamoja na waliokufuata msiwe katika wenye kutilia shaka haki baada ya kubainishwa kwake. Na hakika hukumu ya Mwenyezi Mungu imekwisha toka. Basi maneno ya Mola wako mlezi ya kweli na ya uadilifu yametimia kwa kuteremshwa kitabu hichi kitukufu chenye kukusanya ukweli. Na ndani imo mizani ya kweli ya kupimia haki na upotovu. Wala hapana wa kuyageuza maneno ya Mwenyezi Mungu na kitabu chake. Naye Subhana ni mwenye kusikia kila lisemwalo, mwenye kukijua kila kinachotoka kwao. Na ikiwa Subhanahu ndiye mwenye hukumu ya uadilifu inayorejewa kwenye vitabu vyake katika kutafuta haki na kuijua, basi ewe nabii, usiwe wewe na walio pamoja nawe mkamfuata yoyote anayeachana na kauli ya haki, hata ikiwa hao ni wengi wa idadi. Kwani ukiwafuata aghlabu ya watu ambao hawategemei sharia iliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu, watakuweka mbali na njia ya haki iliyonyoka. Na hiyo ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na watu hao hawendi ila nyuma ya dhana na mawazo tu, na wala hawasemi ila kwa kukisia tu, hawategemei hoja na ushahidi. Na hakika Mola wako mlezi ndiye mwenye kujua kwa ujuzi ambao hapana mfano wake, huwajua hao ambao wamekuwa mbali na njia ya haki na hao ambao wameongoka na uongofu ukawa ndio sifa yao. Ilivyokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye anayewajua waliohidika na waliopotea, basi msielekee kwenye upotovu wa washirikina wa kuharimisha baadhi ya nyama hoa, nyama wa kufuga, basi kuleni katika hao. Kwani Mwenyezi Mungu mtukufu amekuruzukuni hao na amewafanya ni halali na wazuri na hapana madhara kuwala. Na mnapowachinja litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao, maadam nyinyi mnamuamini yeye na mnamnyenyekea. Na hakika hapana sababu yoyote au dalili ya kukuzuieni kula nyama aliyetajiwa jina la Mwenyezi Mungu mtukufu juu yake wakati wa kuchinja miongoni mwa nyama hoa, yani nyama wa kufuga. Na Mwenyezi Mungu aliyetakasika na aliyetukuka amekwisha kubainishieni vilioharimishwa katika hali isiyokuwa ya dharura, kama mzoga na damu na nguruwe. Watu wengi wanaacha haki si kwa lolote ila kufuata pumbao la nafsi zao tu, bila ya kuwa wamepewa elimu au hoja iliyothibiti kwao. Kama hao Waarabu waliojiharimishia wenyewe baadhi ya wanyama wa kufuga. Wala nyinyi hamna makosa kwa kula kilichozaliwa, bali wao ndio wamepita mipaka kukuharimisha kilicho halali. Na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mjuzi wa hao waliopindukia mipaka kwa kuharimisha kilicho halali. Na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mjuzi wa hao waliopindukia mipaka kwa ujuzi usio na mfano wake kwa hakika. Sio ucha Mungu kuharimisha alichohalalisha Mwenyezi Mungu. Hakika ucha Mungu ni kuacha madhambi ya nje na ndani. Basi wacheni madhambi katika vitendo vyenu, vinavyoonekana na vilivyofichika. Na bila shaka wanaochuma madhambi watalipwa kwa kadiri ya madhambi wayatendayo. Ilivyokuwa hao wanyama ni halali kwenu kwa kuwachinja, basi msile yule ambaye hakutajiwa jina la Mwenyezi Mungu mtukufu wakati wa kumchinja. Ikiwa limeachwa kutajwa makusudi au limetajwa jina jingine silokuwa la Mwenyezi Mungu mtukufu, kwani hivyo ni upotovu na kutokana na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Na katika majeuri, Iblisi na wasaidizi wake huwatiatia katika vifua vya wale waliokwisha watawala ili wajadiliane nanyi kwa upotovu na wakupelekeeni kuharimisha alivyohalalisha Mwenyezi Mungu. Nanyi mkiwafuata mtakuwa mfano wao katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu.